Wakati huu ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimwalike mtumishi wa Mungu Mama Salome Ulimwengu.
Yes.
Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amekuwa nasi wiki nzima, tumekuwa na kunywa mezani pa Bwana.
Hallelujah. Yes.
Karibu sana, uendelee na yale ambayo Bwana ameyaweka ndani yako.
Amen.
Karibu sana.
Nzambe monene. Yesu. Yahweh. Yesu. Nzambe vinangaye. Nzambe vinangaye. Hey, hakuna. Hey, hakuna. Hey, hakuna.
Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
Yes, Amina.
Hallelujah.
Yes, Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ninakosa maneno mazuri ya kusema. Tangu nimekaa hapo, moyo wangu umejaa kutafakari kuhusu Mungu na kanisa. Yamkini tungeonana na nyinyi wote kuanzia Jumatano, nafikiri labda ungepata kitu. Lakini hata hivyo, kwa sababu umefika leo, namuomba Mungu kwa dakika hizi niseme nini kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sijui kama waimbaji watanisaidia. Naloba lisusu nini? Ozali kaka Nzambe, okokani na moto te, okotikala kaka Nzambe. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Tupige makofi. Haleluya. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Hey, hey, hey. Leo hii, haleluya, natamani nione mwenyewe maishani mwangu kama Paulo na Sila walivyokuwa gerezani Baba. Haleluya. Nimesikia, haleluya, natamani nione mwenyewe maishani mwangu kama yule mwanamke aliyekuwa akivuja damu. Hey, haleluya, rakosakate. Natamani nione mwenyewe maishani mwangu kama yule mwanamke aliyekuwa akivuja damu. Haleluya. Yes, Lord. Haleluya. Watu wengi wanashuhudia matendo yako Mungu wangu we, nitendee na mimi nipate ushuhuda Baba ye. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Naloba lisusu nini ye? Ozali kaka Nzambe, okokani na moto te, okotikala kaka Nzambe. Haleluya. Manterekosakate yeteremenerekokosaka. Nalingi namona na miso na bomoi nanga lokola Paulo amonaki yango na libulu ya kosi Nzambe. Haleluya. Heshima zina wewe. Haleluya. Nalingi namona na miso na bomoi nanga lokola Eliya amonaki yango liboso ya banzambe na bala. Haleluya. I praise you, Lord. Yes, Lord. Na telefone, na telefone, na telefone. Na telefone, na telefone, na telefone. Na telefone, mokonzi na ngai avandi na lola ye. Na telefone, mobateli na ngai avandi na lola ye. Na telefone, mopikoli na ngai avandi na lola ye.
Amen. Rakosakate. Amen. Amen. Mwimbaji anasema hivi kwa Lingala. Haleluya. Naloba lisusu nini? Niseme nini tena? Wewe umebaki kuwa Mungu na hakuna atakayelinganishwa na wewe. Na kwa sababu ya Mungu kuwa Mungu, nimekutana na mama ambaye amekuwa rafiki kwangu. Na jana niliwaambia miaka 3 ilipita Mungu aliniweka ndani. Mojawapo wa vitu nilikuwa naviombea ni kupata spiritual networking. Kwa sababu kwa majira haya hujui uungani na nani, ana nini na anaelekea wapi.
Yes.
Nikamwambia Mungu, nataka watu sahihi. Na niliwaambia hapa, mimi siko hapa kwa sababu na kanisa kubwa kama hili, hapana. Siko hapa kwa sababu nina magari, hapana. Siko hapa kwa sababu ni msomi, hapa kuna wasomi wengi. Siko hapa kwa sababu ya utajiri. Na kwa namna moja ama nyingine, ingekuwa ukabila, hatungekutana na huyu mama. Mimi asili yangu ni DRC. Neema ya Mungu imenifanya kuwa Mtanzania. Lakini kote ninakokwenda najua ajenda ya nchi hainitembezi.
Yes. Yes.
Kinachonitembeza ni ajenda ya mbingu ya ufalme wa Mungu.
Yes, glory.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utukufu kwa Bwana aliyetoa uhai wake na kwa ajili ya damu yake ametufungamanisha pamoja. Mwili wa Kristo ni mkubwa. Tumezaliwa tuko wengi.
Yes.
Ukienda kwa wazungu utawakuta, ukienda kila nchi utawakuta.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja Mungu alinitoa hapa kama kichaa, nikaenda China eti na dola 500 tu. Nikajikuta niko China. Huku namuuliza Mungu, nimekuja kufanya nini? Nimefika Jumatano nikakutana kijana wangu mmoja tulikuwa naye hapa, akamwambia mchungaji wao, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa kule namna nilivyokuwa navaa, unajua unaenda kibiashara. Huyo mtumishi akaniangalia akasema, ni mtumishi basi atuhudumie angalau Alhamisi. Na nilivyoingia nikakaa, akamwambia hivi, nategemea mtamuona Mungu kupitia huyu, na hata kama hawezi kuwasaidia, labda Mungu ana sababu ya kuwaleta. Nilikuwa nimeinama tu na nyenyekea. Niliposimama Roho akatake over.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana alitembea. Ilikuwa jioni ya Alhamisi. Nilijikuta kumbe sio biashara, nilikaa mwezi mzima China.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naingia kwenye duka fulani nikakuta andiko, Yesu Kristo ndiye Bwana wa nyumba hii. Nikauliza mwenye nyumba hii ni nani? Wakanionyesha Mchina. Huyo Mchina walivyomwambia mimi ni nani, akasema huyu ni mgeni wangu moja kwa moja. Nilikuwa China naendeshwa na Mchina tajiri, kila siku saa 2 yuko mlangoni, mchungaji utaenda wapi?
Yes.
Yesu amezaa. Familia ya Kristo ni kubwa.
Amen.
Ukijielewa hakuna mahali utaenda huna familia.
Yes, Amina.
Kama we bado ngali Mchaga, ole wako. Kama we ngali Msukuma, basi familia yako ni ndogo. Kama we unabaki Muhaya tu, familia yako ni ndogo. Familia yetu inaitwa familia ya wana wa Mungu.
Yes.
Haleluya. Kwa maneno hii niseme, mimi ni ndugu yako. Namfurahia kila mmoja na siwezi kusema shukurani. Mama kunileta hapa najua sio ratiba yake. Siku moja nilikuwa napita hapa, mimi nilikuwa na kipindi cha ndoa na familia 2011 hapa na 2012. Kwa namna moja nilipita, Bwana akaniambia siku moja utahudumu hapa.
Yes, Amina.
Nikajiangalia nikasema haiwezekani. Lakini mbingu Akisema kitu inawezekana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes,
Naomba makofi kwa Mama Rose.
hallelujah.
Haleluya. Naomba makofi pia kwa baba. Nimefurahi kumuona leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina. Mimi ni muumini wa hapa Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Tumejifunza mambo mengi sana. Tumepata semina pia kujifunza neno la Mungu. Tumejifunza mambo mengi sana. Ibada ya leo tumebarikiwa. Tulikuwa tumepata nafasi ya kuandika mahitaji 13 ambayo mtumishi wa Mungu Rose alikuwa ameyatoa. Kwenye maombi hayo tumepata kuombewa maombi hayo ambayo maombi hayo yamepata kubarikiwa na mtumishi wa Mungu, na ninaamini kwamba yanaenda kutimia kwa kila mmoja ambaye ametoa hitaji lake.
Naitwa Mrs. Meli Mugolozi, mzee wa kanisa la Mlima wa Moto. Napenda kushukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa nzuri, ilikuwa na upako, ilikuwa na maneno ya Mungu, neno la Mungu lililosimama, neno la Mungu lililokuwa hai. Tumekula kwa kweli kiroho, tumeshiba. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina naitwa Maria Joseph Nyeo, nina abudu Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tumemwona Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Yusta James Mihafu, ni mshirika wa hapa Mlima wa Moto. Nipo hapa kukuelezea habari za ibada ya siku ya leo. Kwa kweli Jumapili ya leo tumemuona Mungu kitofauti, ikiwa ni siku yetu ya 4 ya semina yetu ya kuanza mwaka na Bwana. Tumeona watu wengi wakifunguliwa, tumeona Mungu akiwatumia watumishi wake kwa kiwango cha tofauti sana. Kwa kweli ibada ya leo niwaambie kwamba ilikuwa ni ibada ya fire. Sisi kama washirika wa Mlima wa Moto tumemuona Mungu akiwatumia watumishi wake. Mtumishi wetu Mama Rosemary Joseph Mgeta amezungumzia habari ya kufunguliwa, akazungumzia habari ya kutoka kwenye vifungo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu. Watu wengi wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo. Watu wengi wamepokea baraka. Na kulikuwa kuna maombi 13. Kwa hiyo hayo maombi mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wameandika maombi yao. Hata hivyo bado tunaendelea kumsihi Mungu aendelee kutenda kwa ajili ya mwaka huu 2022.
Haleluya. Napenda kuiongelea ibada ya leo Mlima wa Moto. Ni ibada iliyokuwa na mafunuo ya ajabu, ni ibada ambayo Roho Mtakatifu na kabineti ya mbinguni imehudhuria. Tumebubujika, tumeogelea, na zaidi ya yote tumeona ishara na miujiza ikitembea. Tumefundishwa kwa habari ya kuzama ndani ya kina kuhusu kumtafuta Mungu. Unajua Mungu anapatikana pale unapomtafuta kwa bidii, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kutafuta uso wa Mungu. Hivyo leo tumekuwa na ibada ya tofauti sana chini ya mafuta ya Bishop wetu Rosemary Mgeta. Ilikuwa ni ibada ya ajabu na yenye mafunuo ya tofauti. Tumeondoka tukiwa tumejaa nguvu za rohoni. Na ibada hii ilikuwa ni ibada ambayo kila aliyehudhuria leo Mlima Moto hakika hajatoka kama alivyoingia.
Na mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Dave Chazi. Tunamshukuru Mungu kwa neema tofauti siku ya leo, Jumapili ya leo. Hakika imekuwa ni ibada ya tofauti sana, ibada ya kubarikiwa. Imekuwa ni hitimisho la semina ya Anza Mwaka na Bwana. Tunamshukuru sana Mungu kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto chini ya mbeba wetu, maono yetu Askofu Rosemary Mgeta. Hakika Mungu amemtumia kwa viwango vya tofauti. Tunamshukuru sana Mungu, ibada imekuwa ni nzuri ya ubarikio. Tumeona watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameingia mahali hapa walikuwa hawawezi, watu wengi walikuwa ni wagonjwa, lakini kupitia madhabahu, kupitia Mlima wa Moto chini ya askofu wetu, Watu wengi wamefunguliwa. Ibada ya leo hakika imekuwa ni ya baraka sana sana. Tumemwona Mungu akimtumia bishop wetu pamoja na wachungaji wasaidizi, jopo zima watendakazi wa Bwana kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli, ibada imekuwa ni ya tofauti sana, ibada ya kubarikiwa, ibada ya viwango vya tofauti. Yaani hii ilikuwa ni funga mwezi, funga mwezi. Ibada ilikuwa ni nzuri nzuri sana, watu wengi wamebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lilian Kabate. Mimi ni mshirika wa hapa Mikocheni B Assemblies of God. Nimekuwa mshirika wa hapa kwa miaka mingi na nimeona Mungu akitenda maajabu katika kanisa hili. Mimi ni mshirika hapa wa miaka kama 7. Katika ibada ya siku ya leo nimeona Mungu mwenyewe akionekana, uwepo wa Roho Mtakatifu toka katika sifa mpaka ibada kuu. Nimeona jinsi ambavyo Mungu akimtumia mtumishi wake Bishop Rose Mgeta katika ibada hii. Nimeona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiponywa na kuokolewa. Hata kulikuwa na semina ya anza mwaka na Bwana. Nimeona Mungu akimtumia mtumishi wake kutoka Kivule ambavyo amekuwa ametufundisha neno vizuri. Ametufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kusoma neno kila siku na tutumie muda wetu vizuri kwa ajili ya kusoma neno. Tusiwe tunakaa asubuhi mpaka jioni bila kusoma neno vizuri. Kwa hiyo hata mimi neno limenigusa sana. Kwa hiyo nimeona jinsi ambavyo Mungu amewatumia watumishi wake wote siku ya leo. Ibada imekuwa njema, ni ya baraka. Nami nawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kuponywa na kuokolewa na kufundishwa neno vizuri waje hapa Mikocheni B Assemblies of God kwa mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Waje wahudhurie, kuna ibada nyingi tu, kuna ibada za Jumatano, kuna ibada za Ijumaa, pia kuna ibada za katikati ya wiki za mikesha. Jumatatu kuna mkesha wa vijana, Jumanne kuna mkesha wa wainjilisti, Jumatano kuna mkesha wa mama, Alhamisi kuna mkesha wa baba na Ijumaa kuna mkesha wa watu wote. Basi kila siku kunakuwa na ibada. Kama mtu una tatizo lako, uje hapa Mikocheni B Assemblies of God, na hapa utapata kila kitu ambacho unahitaji: uponyaji, kufundishwa neno la Mungu, kuna masomo yale ya masomo ya awali, wale ambao wanaokolewa kwa siku ya kwanza. Kwa mimi nawakaribisha watu wote waje hapa Mikocheni B Assemblies of God, kuna masomo mazuri. Kwa maneno hayo namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu, ninasali Mlima wa Moto Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili, kwa maana amenipa kibali cha kuwepo nyumbani mwake. Leo ibada ilikuwa njema na yenye kufundisha na yenye kujenga. Mafundisho ya leo yalikuwa ni mazuri sana, maana alikuwa ananifanya mimi mwenyewe kuielewa Biblia in deep. Maana mimi si kitu unachofundishwa kinachotoka ndani ya Bible kinakufanya wewe kujijua wewe ni mtoto wa nani, inabidi ukae kwenye msingi upi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ilikuwa ni ibada nzuri na njema inayovutia na inayopendeza, kwa maana ni mafundisho sahihi yaliyoko ndani ya Bible. Maana yake sisi tunaishi kutokana na Biblia. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni njema na namshukuru Mungu kwa sababu ametenda vema sana. Kwa hiyo kila jambo la leo ni zuri na linafurahisha na namshukuru Mungu kwa hilo.